Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kufanya matendo mema wakati wote wa maisha yetu. Somo la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, "Je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?" Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, "Ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato?" Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya matendo mema wakati wote wa maisha yetu hapa duniani. Tumesikia sehemu ya Injili iliyosomwa hivi punde kwamba Yesu aliingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa Mafarisayo siku ya Sabato ili apate kula chakula pamoja nao. Mlo huu wa siku ya Sabato ulikuwa na kanuni zake. Hakuna chakula kilichoruhusiwa kupikwa siku ya Sabato. Chakula chote kwa ajili ya siku ya Sabato kilipaswa kiandaliwe siku ya Ijumaa, na kama kulikuwa na ulazima wa kukihifadhi kwa namna ambayo joto halitapungua, ilifanywa hivyo ili kisichemshwe siku ya Sabato. Katika mazingira hayo, Mafarisayo wanamwalika Yesu katika nyumba ya Farisayo mmojawapo, na wanamweka pia mtu mwenye ugonjwa wa safura ili kumjaribu Yesu kwamba atamponya yule mgonjwa au la. Yesu bila mashaka wala wasiwasi wowote akamponya yule mtu. Kwa hakika Yesu alijua wazi kabisa mawazo yao na akanukuu baadhi ya maneno kutoka katika Torati yao akiwauliza, "Je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?" Na kwa kuwa kadiri ya sheria yao iliruhusiwa kumwokoa mnyama aliyedondoka au aliyetumbukia kisimani, je, Yesu anauliza, itakuwa si sahihi kumsaidia mtu mwenye shida? Katika tafakari hii tunamwona Yesu ambaye anafanya utume katika mazingira magumu na hatarishi. Kwetu sisi mazingira ya namna hiyo mara kadhaa yanatufanya tupoteze dira ya maisha yetu na hata kupoteza matumaini kabisa. Yesu alibaki mwaminifu, hakukata tamaa, aliendelea kuwa mwenye matumaini, na hivi ni mwaliko kwetu sisi, tukiishi pamoja naye anaweza kutufanya sisi tuwe kama yeye. Jambo la pili juu ya waandishi na Mafarisayo ni kukosekana kwa usawa kati ya sheria ya kuokoa uhai wa wanyama na sheria ya kuokoa uhai wa binadamu siku ya Sabato. Walitengeneza sheria yenye kuruhusu kumwokoa mnyama aliyedondoka au kuzama katika kisima siku ya Sabato, lakini kwa upande wa pili Hakukuwa na sheria ya kumwokoa mtu aliyepatwa na maradhi siku ya Sabato. Sisi tunapotafakari Injili hii, tunaalikwa kusali ili tujaliwe uwezo wa kutunga sheria zenye usawa, tukitambua kuwa mambo yanayohatarisha amani katika jamii ya watu mara nyingi yanaweza kuwa ni mambo madogo sana, mambo yanayowatenganisha watu na kuharibu kabisa mahusiano mazuri baina ya watu ni mambo madogo sana ambayo msingi wake unaweza kuwa ni sheria kandamizi au sheria zisizokuwa na usawa kama tulivyosikia katika sehemu hii ya Injili. Tunaalikwa kuwa watu wenye bidii ya kutenda matendo mema siku zote za maisha yetu, huku tukimtazama Yesu mwenyewe aliye kiongozi wetu, aliyemponya mgonjwa siku ya Sabato pasipo kuogopa taratibu na sheria za Kiyahudi. Tukimtumainia Yesu kama dira katika mambo mema, tutaweza kudumisha mahusiano mazuri baina yetu sisi. Lakini pia katika tafakari hii tutambue kuwa matendo mema yanapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu na hayana ratiba ya siku fulani fulani katika juma au mwezi au mwaka. Yesu ametuonesha mfano wa kutenda matendo mema siku zote za maisha yetu. Katika jamii zetu tunamoishi, kama kuna sheria ambazo zinazuia kufanya matendo mema baadhi ya nyakati fulani, basi sheria hizo hazina budi kurekebishwa. Jamii zetu zina mahitaji mengi sana. Tunao wagonjwa waliopo mahospitalini na majumbani mwetu, tunao vilema, tunao maskini, wajane, yatima, watoto wa mitaani na watu waliokata tamaa ya kuishi. Mwisho, tuombe neema kwa Mungu, tujaliwe kuwa watu tunaoongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambayo itatufanya kuwa watu wa kufanya matendo mema siku zote za maisha yetu. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Mseminari Dietrich Daudi Mpinga wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho, Jimbo Kuu la Songea, mkoani.